Kabla sija kuita mgeni rasmi, namuomba Vice President wetu aje ampe mgeni rasmi zawadi maalum ambayo tumemwandalia. Ni zawadi hiyo ni zawadi gani tumemwandalia? Madam utaileta hiyo. Jasmine Keki naye atakuwa na sehemu yake kutuletea tuzo. Naomba hiyo 3XL hii utapewa ndugu mgeni rasmi. Sasa itakuwa siri on behalf, lakini inabaki kwako 3XL white.
Wengi wanalia bila sauti, wamepoteza faraja, mioyo yao ina kiza, wanahitaji mwangaza.
Yes. Tuna t-shirt tumekuandalia ndugu mgeni rasmi, utapewa na mheshimiwa hapa, mpatie ndugu mgeni rasmi. Madam, mpatie tu huyu, fungua fungua zile zawadi. Karibu mgeni rasmi, DJ msindikize, ifungue kabisa. Na twende polepole, hiyo zawadi ya ndugu mgeni rasmi. Asante. Mara baada ya zawadi hii, ndugu mgeni rasmi, kuna zawadi ambayo utaitoa. Asante, ushakabidhi, basi tutahifadhi pale. Naomba iko kibox kidogo, kibox iko kidogo. Ndugu mgeni rasmi, nimewaandalia mtoza ushuru wenzangu watumishi, sikuwaambia, ila nimewaandalia zawadi maalum. Zawadi hii itaenda kwa mfanyakazi bora wa Mtoza Ushuru Organization of Arts and Culture. Najua sikuwahi kuwaambia wana Mtoza Ushuru kwamba nimeandaa zawadi kwa ajili yenu, lakini zawadi hii ni moja tu, na mfanyakazi bora kwenye taasisi yetu. Kwanza naomba niitoe kabla sijamuita. DJ msindikize kidogo. Hiki studio nimeandaa kikombe kiendelee kumkumbusha whatever awe nacho ofisini, nyumbani au mahali popote, kwenye pikipiki, atembee kwa miguu. Naomba tukishike kwanza, ndugu mgeni rasmi, na mfanyakazi bora wa ofisi yetu usiku na mchana, akinisumbua tukisumbuana, si mwingine ni ndugu, yes, naomba uje upokee zawadi tafadhali.
Arthur Ali Black.
Yes. Asante sana. Nimefanya hivi kwa makusudi makubwa sana, niwaambie wanamtoza ushuru, kama mlikuwa mwelewi nini kama mkurugenzi nataka kufanya au kumuona kwenye mtoza ushuru, ninataka tutiane moyo. Yaani hata mimi sio mfanyakazi bora kama huyu jamaa, na kati ya maneno huwa anayasema, anasemaga mkurugenzi, ukinipa kazi ninapata tabu sana kurejesha, mara nyingi unanikatalia kazi.
Kama unaweza kwa sababu ya mtu kutabasamu, fanya hivyo, maana watu wanapitia magumu.
Hata ili bana nilimkatalia hili, kaambia hapana.
Wapo walokata lingi wanahitaji msaada, kuwapatapo wasiojiweza ni moja ya ibada.
Kwa hiyo lakini amejitahidi usiku na mchana. Hongera sana minister.
Wapeni moyo hata wale walokata tamaa.
Kuna neno kusema?
Umeshiba na kusaza, wapo walolala na njaa. Rudisha tabasamu hata kwa mama ntilie, jalishi mara ngapi umeanguka, simama ukimbie.
Habari, mabibi na mabwana, napenda kumshukuru wangu kwa kuona mimi ni zaidi, lakini bila wafanyakazi wenzangu nisingekuwa
Sote ni wamoja, tupendane wenyewe bila kuchoka, tubebane hadi tufike kilele. Melala na njaa, kesho hutapeta mchele. Usifuge chuki, mwisho siku utateseka ni wewe.
hivi nilivyo kwa namna ninavyofanya kazi. Nashukuru sana wafanyakazi wenzangu, nawashukuru sana. Pia na neno la kuambia, mjitahidi, jitahidi sana, japo siku moja
Rudisha tabasamu kwa jamii. Mama naye, mama naye, mama naye, na
nakosa kuwa nashukuru sana.
Na wale ambao mmenunua zile t-shirt za mtoza ushuru, yeye ndiye aliyezitengeneza. Kwa hiyo sina sababu ya kukosa kumpongeza. Asante sana. Asante, unaweza kwenda tafadhali. Thank you and God bless you. Mimi mwenyewe nimekosa hiyo zawadi eh? Kweli. Naomba tuzo inayoanza kufuata hii italetwa na imwombe afisa maendeleo kutoka Kidodi. Naomba ajiongee hapa mbele. Karibu DJ Mlete.
Yaani sisemi maneno mengi brother, nilikwambia kwa mdomo na ukakubali kuja. Mungu akubariki sana. Sasa nimeona kama mkurugenzi nikupe heshima hiyo ya kumpa tuzo hii ya heshima, si mwingine na huyu tunampa tuzo hii kwa sababu zifuatazo, ndugu mgeni rasmi. Kwanza ni mwalimu na amekuwa kichocheo na mabadiliko chanya kwa eneo lake analofanyia kazi. Ameleta matokeo chanya kwa kupunguza utoro, watoto kufanya vizuri darasani na kupenda shule. Naye si mwingine ni Mwalimu Sada kutoka shule ya Kidatu, shule ya Cheza Sada. Cheza kidogo.
Natangaza hadharani na kujidai, najikubali, mwanamke ni adhimu. Natangaza hadharani na kujidai, najikubali, leo ndiyo siku yetu. Mwanamke ng'ara kinarani, leo siku yetu duniani. Mwanamke ng'ara kinarani, jitangaze hadharani. Mwanamke ng'ara kinarani, leo siku yetu duniani. Mwanamke ng'ara kinarani, onyesha yako thamani.
Asante. Ndugu mgeni rasmi ni mwalimu, lakini huu wimbo ndio aliyeutengeneza yeye na ni msanii. Ni kweli amekuwa matokeo chanya shuleni kwake, na tukasema lazima tukupe zawadi. Tunazunguka naye mara kwa mara, makofi kwake. Ni mwalimu kati ya walimu ambao wanapata changamoto kwenye vituo vyao vya kazi. Walimu tafadhalini, wakuu, naomba msiwashushie moyo walimu hawa. Tunafanya hivi kukutia moyo mwalimu, usikate tamaa. Sisi Mtoza Ushuru tumeona inafaa, naomba upokee kutoka kwa mheshimiwa. Asante sana. Asante. Una neno la kusema? Una neno la kusema?
Jamani, nashukuru sana, naomba mniunge mkono. Napambana na sanaa na wanafunzi kuwasaidia kuibua vipaji vyao ili kusaidia kuzuia utoro na kuleta hamasa ya kusoma. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Naomba ukae katikati, upate picha, kaa katikati yao. Katikati yao. Anaitwa Mwalimu Sada kutoka shule ya msingi Kidatu huyu. Tunatamani ukawe balozi kwenye kata yako kama mwalimu na ukawaoneshe walimu wenzio unachokifanya. Sisi Mtoza Ushuru tunatambua. Kimsingi mimi ni mhitimu wa chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo. Nina vyeti kabisa kutoka iko chuo. Kwa kumbe sasa kwa elimu niliyokuwa nayo ninaruhusiwa na tayari tuna usajili Baraza la Sanaa kama mimi. Kwa hiyo sifanyi kwa kubahatisha, na ninaomba mheshimiwa, ukipata fursa kule msiwazoe vijana kama msemaji. Asante sana, naweza mkaenda. Mgeni rasmi, usiondoke. Asante. Mtu mwingine, hii zawadi hii tuzo itatolewa na dada Jasmine Keki. Mheshimiwa, utatoa ya mwisho kabisa. Jasmine Keki. Asante sana. Mtu huyu ambaye tunampa zawadi, ndugu mgeni rasmi, au tuzo hii ya heshima, amekuwa matokeo chanya kwa makundi yote. Una fedha atakusaidia, una fedha atakusaidia. Lakini naomba nisije nikamuelewesha zaka, nikamsema sana akajielewa. Nataka tu awe ghafla. Na si mwingine anaitwa ndugu, unajijua, nyanyuka basi. Si mwingine anaitwa Allen David Msange. Studio mlete. Tumeamua studio. Sababu ya kumpa huyu kijana ni hii hapa. Moja, ana studio yake pale kwao. Una fedha, huyu ni anafanya Jasmine. Karibu upokee pamoja. Asante sana. Kwa kweli ametutia moyo sana.
Na maneno mengi zaidi ya shukrani, tuendelee kupiga kazi. Vijana wenzangu na watu wa rika lote, jinsia zote, karibuni studio kwetu mtusapoti. Tulianza, tunaendelea na kazi na tunaamini tutafika mbali.
Kwa tunaomba muendelee kutusapoti kama mtoza ushuru hapa inakutusapoti. Asante sana. Nimeulizwa studio iko wapi? Studio ipo Nyandeo. Nyandeo pale ukifika, ukiulizia tu AJ Records iko wapi, utafika utaona pale bango limeandikwa AJ Records Talented Generation. Asante.
Kaa katikati tupate picha. Asante sana. Kabla hujapokea, niseme neno moja. Mama Susan Nkandala ndo mwenye shule ile akapate kitu hiki kama mtoza ushuru kwa ajili ya kupongeza. Naomba mfikishie salamu, pokea kwa niaba. We. Asante. Neno kwa niaba ya Bibi Susan.
Habari ya jioni, naitwa Madamu Angel, natokea Kantui. Nipo hapa kwa niaba ya mmiliki wa shule ya Kantui, Madam Susan Nkandala. Kwa niaba tunashukuru kwa kuonekana, tunashukuru mtoza ushuru kwa kutukumbuka na kuona mchango wa mama juu ya jamii. Ni kweli anajitoa, wengine ilikuwa sio rahisi kuona, lakini kwa kuwa umeona, tunashukuru sana, tunawapenda. Karibuni Kantui, asante.
Asante sana, makofi zaidi tafadhali. Asante sana. Na niseme kitu chengine, tukijaliwa nafasi kwa mara nyingine tutaandaa tena tuzo zingine za heshima